Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni Sarafina. Bwana Sarafina ni kwamba ni moja kati ya wanadada ambao wanafanya vizuri sana katika industry ya mziki huu hapa wa Bongo Flava hapa Tanzania, na Sarafina bwana ni moja kati ya wadada ambao watu wengi sana wamekuwa wakimtazama kwa karibu kuweza kufahamu vile ambavyo anavyo make moves katika mziki huu. Sasa hivi karibuni tunafahamu kwamba Sarafina ametoka kufanya kolabo na wasanii wengi tu hapa Bongo wakubwa, kama vile amefanya kazi na Harmonize, lakini hakuishia hapo, akafanya kazi internationally kutoka Kenya kule, akafanya na Otile Brown, mmoja kati ya wasanii wakali tu kutoka pande hizo za Kenya. Lakini ukiachana na hiyo kazi ambayo Sarafina alifanya na Otile Brown, ni kwamba mwaka huu hapa sasa 2025 ni kwamba mwanadada Sarafina ya kazi na WILLY POUL. Sasa hapo ndipo mambo yameanza kuwa meusi, kwa sababu kama unavyofahamu kwamba wabongo wengi sana wamehold grudges against WILLY POUL kwa sababu ya kwamba WILLY POUL bwana, tunafahamu kabisa kwamba ni moja kati ya wasanii ambao walishawahi kuwadhihaki wasanii wa Tanzania. Kwanza kabisa alifanya fujo katika show ambayo Diamond Platnumz alitakiwa kuperform kule Kenya, lakini hakuishia hapo, akamletea dharau mpaka Rayvanny, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri tu hapa Tanzania, alikuwepo pia katika hiyo show kule Kenya. Ni kwamba WILLY POUL alishawahi kufanya collab zamani sana na Rayvanny, ngoma inaitwa ambapo katika ile ngoma ni moja kati ya ngoma ambazo zilimtambulisha vizuri tu WILLY POUL Tanzania. Sasa siku ile baada ya kuzinguana na wakina Diamond bwana, ni kwamba WILLY POUL akajaga kuwasha moto, akapanda jukwaani kwa ajili ya kuperform ngoma, ikapigwa ngoma ya na DJ ambayo ni ngoma ambayo WILLY POUL alifanya na Rayvanny. Hapo ndipo WILLY POUL akasema kwamba DJ toa hiyo takataka, kitu ambacho kilikuwa kinaonyesha wazi kabisa kwamba WILLY POUL alikuwa kama vile amemdharau Rayvanny, kisa tu amegombana na Diamond siku ile, na actually hakuwa hata na ugomvi na Diamond, bali tu ni kwamba yeye alikuwa anataka kung'ang'ania, aling'ang'ania kupanda jukwaani wakati nafasi yake, wakati ilivyokuwa ilivyotajwa yeye apande, alidevela, yani alichelewa kupanda. Sasa ratiba zikawa zinaendelea, ulikuwa ni wakati wa Zuchu kupanda, yeye akawa anang'ang'ana, alafu baadaye alivyokuja kuhojiwa na waandishi wa habari akasema kwamba Diamond ndiye alikuwa anataka kupanda nafasi yake, ili mradi tu kupata clout. So unajua tena mambo ya kukimbizana na kiki. So hicho ni kitu ambacho kimefanya Watanzania wengi sana wakamchukia WILLY POUL na Wakenya wengi sana, kwa vile WILLY POUL ni msanii wa nchini kwao, wakamsapoti na kumtukana sana Diamond pamoja na wasanii wengine wa Tanzania na kuwatukana Watanzania kwa ujumla, jambo ambalo ukiangalia chanzo chake ni kwamba ni ujinga ambao ulikuwa unaonekana kama vile WILLY POUL alikuwa anatafuta kiki kupitia jina la Diamond. So wabongo wengi sana wamemblacklist huyu jamaa, hawana habari naye, hawamkubali, wanamchukia kwa namna moja au nyingine. Sasa kitendo cha Sarafina kwenda kufanya collab na WILLY POUL ni kitu ambacho kiukweli kinaweza kikawa ni career demise. Yani huyu Sarafina anaweza akaua career yake hapa hapa kiulaini kabisa, pamoja na effort zote ambazo amekuwa akizifanya, kutokana na kwamba baada ya wadau kujua kwamba Sarafina amefanya collab na WILLY POUL, ni kwamba maneno yamekuwa ni mengi sana. Umeona eh? Maneno yamekuwa ni mengi na watu wengi sana wameanza kumwambia wazi kabisa kwamba Sarafina alichokifanya amejichanganya. Kwa nini ameenda kufanya collab na huyu mtu ambaye huaga ni hana adabu? Umeona bwana eh? Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wengi sana wameanza kumind, wameanza kumsema vibaya Sarafina kwa maamuzi ambayo ameyafanya kwenda kufanya collab na WILLY POUL. Sasa basi huku katika comment section ni kwamba baada tu ya Sarafina kuachia kionjo cha ujio wa wimbo wake mpya na WILLY POUL, wabongo wameenda kudondosha madongo yao pale pale. Kwa mfano, kwa mtu anasema bwana, kiukweli hatumtaki na huo wimbo wako pia hatuutaki. Umeona eh? Hatuta view. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo, amesema kwamba huyu Sarafina akitoa hiyo ngoma, hiyo ngoma wabongo hawaitaki na huo wimbo wenyewe hawautaki na hawata view. Kuna mtu amesema kwamba bwana, hatuangalii hii video YouTube. Kwa mtu anasema kwamba bwana, wewe ni mjinga kweli Fina, huyo hafai kushirikishwa, dharau, anadharau sana. Kiukweli hapo umejichanganya. Kwa mtu kwamba bwana, huyu kenge hatumtaki, fanya na Wakenya wote lakini sio huyu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu anasema kwamba bwana, na huyu ni mjeuri sana, mambo yote ya huyo jamaa, wewe unaenda tena kuimba naye leo. Hello. Hela mbaya sana. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa sababu bwana Fina, ulikuwa na plani nzuri ila umeitumia vibaya. Huyo jamaa kiufupi anakuharibia. Ana kiburi na dharau. Na pia vile vile hakuna Mtanzania sasa hivi anamfuatilia. Kama huamini, achia hiyo ngoma alafu uangalie wapi Angalia wapi utatazamwa au kusikilizwa zaidi zaidi, niko pale. Kuna mtu ameandika hivyo. Alafu kuna mtu akasema kwamba bwana, na pia vile vile utajua kufanya project na huyu jamaa ambaye hata hapa Kenya pia penyewe hana enough support. Anyway, maneno yangu si msaafu. Umeona eh? Kwa hiyo kuna mtu mwingine amekuja kuandika hivyo, huyu anaonekana kwamba ni Mkenya, kwamba anadai kwamba hiyo ngoma haitofika popote. Sarafina amefanya mistake kwenye career yake kumshirikisha huyu jamaa kwa sababu hata huko Kenya pia hana support. Kwa mtu kwamba bwana, we are not ready na Paul verse Willy Paul tutakuwa okay, sijui ameandika nini. Okay. Haya, kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba kuna mtu hapa ameandika kwamba umemheshimu mtu vizuri anakuja kuleta mambo ya dharau. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, kiukweli hatutaki hiyo nyimbo yako. Umeona bwana. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba watu wameanza kuhate hii nyimbo ya Sarafina kabla hata haijatoka. Just imagine jinsi gani huyu jamaa anatembea na negative energy na mzunguka kiasi gani. Yaani wabongo walisha blacklist huyu mtu. Kwa sababu bwana, huku anaomba tutoe takataka na bado unataka wasanii wetu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa sababu bwana, huyu si aliita takataka ile song aliyofanya na Chui, hatumtaki huyu, na sijawaigi kuview nyimbo ya Phina kwa mara ya kwanza sita view huyu kichwa boga anadharau sana. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa ameandika kiukweli hatuji kuview hiyo nyimbo. Kwa sababu bwana, wimbo ni mzuri ila Phina kuwa makini na huyu jamaa Willy Paul atasema kwamba toa hiyo takataka ila dundo kali. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema bwana, kwa hiyo huyu jamaa kwa huyu jamaa hatutokusupport, mtasapotiana wenyewe. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, since huo wimbo kuna Willy Paul we are not. Kuna mtu ameandika hivyo kwa herufi kubwa kabisa kuonyesha msisitizo. Jamaa mwingine huyu hapa amesema kwamba bwana, toa takataka hiyo, sijui unaikumbuka hiyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, kiukweli hatutaki huo wimbo na huyo mtu pia hatumtaki. Ukijaribu kuitoa hiyo ngoma dada, umekwisha. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, mtajuana wenyewe, sisi hii haituhusu. Umeona bwana. Kwa hiyo wabongo wameisusa hiyo ngoma ya Sarafina kwa sababu tu amemshirikisha Willy Paul. Na kuna page zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari. Kwa mfano kuna page hapa wameandika kwamba msanii wa Bongo Flava Phina ameendelea kuifanya Kenya kuwa kama nyumbani kwao baada ya kushirikiana na Otile Brown kwenye wimbo wake wa Romeo na Juliet. Wakati akiendeleza harakati za kutangaza wimbo huo, Phina ameshare pia picha ambazo zinadokeza kuwa anafanya kazi na Willy Paul, msanii mwingine maarufu huko Kenya. Hata hivyo, ushirikiano huo umeibua hisia tofauti miongoni mwa mashabiki wa Tanzania, wengi wakimkumbusha kuhusiana na matamshi ya zamani ya Willy Paul kuhusu wasanii wa Bongo. Kumbukumbu za kauli yake ya kuita kolabo yake na Rayvanny takataka na mgogoro wake na Diamond Platnumz kwenye Furaha City huko Kenya bado zipo akilini mwa wengi. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau na kipi cha kuzungumza kuhusiana na hili, weka maoni yako bwana katika comment section hapo chini. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment wako kuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.